Na wanaume nao pia wanatakiwa wakishafika pale kwenye kitanda pale wakague.
Na lazima wanaume na nyinyi mkifika kitandani mkague vitanda. Sawa, unakuta mwanamke kaweka maua, sikafanyaje, kaweka vikopa, sikapuliza puliza nini, lakini ukifika lazima uangalie usalama kwenye kiua. Je, kama kuna kichupa?
Au kuna sindano zile nyingine zinatungwa zile.
Kuna kijisindano kimekaa pale, shanga cha mgongo chwa, kata kufanya operation, wanakuchoma ganzi.
Kimekaa. Usikiaje ile? Ile unakuwa sometimes usikii ile.
Usikii sasa, ndo kabla mjaanza ndo umefika wewe unataka ujilaze kule, kutana nacho. Unayo.
Unakutana nacho kile.
Unakutana nacho cha mgongo kwanza chwa. Kwa lazima ukague. Mwanamke kaandaa sasa, kazi yake kuandaa na ndo wajibu wake. Lakini wewe ukifika lazima ukague.
Na ndio maana utakuta hata uwanjani kule, ukienda kule kabla ya mechi timu zinaingizwa kwanza zikapashe.
Na kabla ya hizo timu zenyewe mkaguzi lazima kuna mkaguzi anaangalia uwanja.
Ndio maana yake.
Anaukagua uwanja, anazunguka uwanja wote kuangalia uwanja uko salama.
Alafu mnaingizwa pale ndani mkapashe mkague uwanja pale.
Baada hapo mnaingia kwenda kupasha.
Kwa hiyo mbele mnapasha mnakagua uwanja. Sasa ndo maana hata sisi natakiwa kitanda tufanye nini? Tukikague, ndo uwanja wetu.
Lazima tupathamini, yaani ule ukaguzi wenyewe pia ni thamani ile kuthamini kile kitanda kile.
Tuthamini. Lazima uthamini kitanda ndo yaani utapokuwa unakithamini ndo utapoweza kukikagua. Sasa hujui thamani yako utaweza kukikagua? Lazima ujue thamani yake ndo ukikague.
Hapana.
Mwanaume anapenda usafi sana. Hata kama yeye kufanya usafi hawezi.
Asili mwanaume usafi.
Yeye hawezi kufanya usafi lakini anapenda kitu kisafi. Yaani yeye so mtandika kitanda, yeye so mpiga deki, yeye so mfuaji, lakini anapenda nguo zake ziwe safi na za kwako pia ziwe safi.
Alafu nataka niwaambie wasichana pia na wanawake, lile tendo lile linahitaji zaidi saikolojia. Yaani ili mtu aperform katika asilimia kubwa, saikolojia yake iwe safi. Yaani kwa sababu wanaume huwa wanatengeneza picha kichwani. Umeshaona kwamba narudi nyumbani sasa hivi leo game. Wakati huo kashavuta picha ya kitanda kilivyo, ndani mule kulivyo mule ndani kwako, ndani kwake mule kila kitu. Akiingia huyo akikuta kitu cha tofauti, saikolojia ishaharibika.
Hakutegemea sasa pale.
Yaani akikuta kitu ambacho hajakitegemea, mpango ushaisha.
Alafu sasa wanawake kitu ambacho watakuwa kukishika kwamba tusiishi na wanaume zetu kwa mazoea. Kwamba huyu mwanaume mimi nimefanyaje? Nimemzoea. Yaani kwamba hata akikuta shuka liko chini, mimi mwanaume wangu ajali, sawa ni kweli, lakini utamtengenezea mazingira tofauti. Ataenda sehemu nyingine atakuta kitanda kimetandikwa, atapenda.
Watu wanabebwa.
Ehe, atapenda. Halafu mwanamke jitahidi hata kitanda chako wewe una tabia kubadilisha.
Mara umekaa upande huu.
Ehe, isiwe kitanda yani kilipokaa ndo kimekaa. Yaani kuna mwingine akishaweka kitanda kama ndo kimeelekea huku, miaka mitatu.
Mitatu mtu yani anakaa hapo yani miaka kwa miaka.
Forever hiyo.
Yaani abadilishi.
Kama ndo kwenye nyumba ya kupanga mpaka ahame hiyo nyumba.
Akifika huko kwingine anaangalia mwelekeo.
Kama ndo anaangalia kwingine. Lazima uwe na tabia kubadilisha kitanda. Leo umeweka kitanda huku, unakaa miezi kadhaa au wiki ngapi unabadilisha kitanda. Hata mwanaume akiingia anakuta muonekano.
Kitu kipya.
Yaani unajua
Kwanza akifika mlangoni tu anashtuka,
kwanza unajua kitanda ukikigeuza hivi, yaani hata kile chumba kinafanya nini?
Kinabadilika.
Kinakuwa na muonekano tofauti.
kinabadilika.
Sio kila siku muonekano ule ule tu.
Wewe unachukua kabati unaliweka huku, umechukua hiki umeweka huku. Hata kama ni godoro lako wewe libadilishe tu, weka hivi, lakini isiwe kwamba ulipoweka ndo hapo hapo wewe umegandisha. Yaani mpaka mwanaume anaanza na siku nipumzike nyumbani nibadilishe kikitanda.
Na utakapokibadilisha kitanda, yule mwanaume akiingia tu mwenyewe anakutana na mazingira yako vizuri, game lazima ipigwe.
Na kwanza unamfurahisha, ana enjoy kwa sababu tayari anakuta mazingira kwanza, hata kwa sababu kwamba macho tu amefurahi. Wewe unategemea nini? Moyo utaacha kufurahi?
Saikolojia hiyo.
Ehe. So tusiwe tunaweka tu vitanda upande mmoja jamani. Wewe mimi nasikia uvivu, hamna. Wewe mwanamke kuna siku lazima ujitoe ndani ya mwezi hata mara mbili au mara moja unabadilisha kitanda, unatandika shuka yako, umeweka ndani viudi pananukia. Yaani mwanaume akiingia tu pale mlango anasema yeye.
Lakini nimemzoea mimi basi ndio tena mwingine ndo analea watoto mgongoni nakwambia mwanaume akiingia vibakuli kuanzia mlangoni Majagi nakwambia kwenye kiti, akifika kutaka kwenye kiti abidi atoe jagi aliweke pembeni ndo akae yeye.
mpaka kwenye kitanda. Yaani mwanaume anakuwa hafikirii tena mechi, anafikiria vitu vingine.
Kwa sababu lazima akifika aanze kuongea. Kwani hapa pakoja? Yaani niambie kuna mechi hapa.
Hamna, saikolojia ushavuruga.
Ushamtibua tayari. Sasa huko ndani pamekuwaje?
Ushavuruga.
Na matoka asubuhi umeshinda wapi? Jamani hapo kuna nini kinachoendelea?
Ndio tunasema bana, siku hizi watu hawana nguvu za kiume.
Kumbe nguvu anazo hata asichezea.
Lakini unajua ndio kama nilivyosema, yaani na unajua inatokana na nini? Hii kuthamini sana mahusiano. Kusema kwamba mtu unatoka asiye siku atafagia. Sasa yule asiye atakuja kufagia, hawezi kuandaa kitanda vile unavyohitaji wewe kuandaa kwa niaba kumwandalia mumeo. Utavofanya vile, ukipata usigara ambaye kakomaa akili ndo anavyoandaa kitanda vizuri, yani anakiandaa kinavyotakiwa. Siku mbili tatu utasikia Asigero ana mimba ya mumeo. Kutokana mwenyewe huwezi kuandaa kitanda.
Halafu anamwandalia kama anavyotakiwa.
Yeye anaandaa kitanda vizuri.
Yupo jamaa kamuoa kabisa, kamfukuza mkewe kamuoa Asigero.
Kuna muda tunawalaumu wanaume lakini muda mwingine tunataka wenyewe.
Sana kabisa.
Unamkabidhi kwanza, unampa muda mwingi sana mwanaume wako anakuwa na house. Ndio unakuta wewe kazini unatakiwa urudi saa 11 lakini unazugazuga tu na mashoga zako kazini. Unazugazuga mpaka saa 2. Sasa hebu niambie, mumeo sange karudi saa 11 tu au saa 12 yuko nyumbani. Basi dada anataka nani, shemeji anataka juisi, anaenda kuleta juisi. Shemeji anataka maziwa, anampashia maziwa. Wewe unategemea nini hapo?
Tena katika kitu cha hatari. Kitu cha hatari sana ni kumwacha usigero asogelee kitanda chenu. Yaani kile kitu ndo cha hatari sana.
Sasa ataje kati yeye mvivu na anatandika mwenyewe.
Yeye sasa hataki kuandaa kitanda, anamwachia usigero. Ndio maana nikasema yani kikubwa mno, yani kibaya zaidi kumwachia usigero chumba chako.
Mbaya zaidi mpaka shuka anampa afue.
Unamwachia usigero kwamba hebu kafagia chumbani. Alafu mwanamke kama huyo nikwambie bwana, sio kama katoka kazini, hata kama alienda kazini karudi, yupo sebuleni tu anachezea simu. Msichana wa kazi ndo anafagia, anatoka pale. Saizi we alila anamwita kabisa dada. Saizi nani baba na karibuni anarudi. Hebu kaandae kitanda. Katandike kitanda, baba atarudi anakuja kulala.
Ah,
Yule binti anaingia ndani tu kuanza usafi, baba anarudi. Si lazima afike chumbani kwake.
anaona.
Anamkuta kainama anatandika.
Anafika chumbani kwake anamkuta anaandaa kitanda.
Hapa akiangalia pichi, yani inavyoandaliwa ile pichi iko sawa.
Umeona? Yaani shuka imewambwa kweli.
Imetandikwa imenyooka kwenye kitanda.
Yaani unafikiri mwanamume pale atafanya nini? Alafu tunawalaumu wanaume wakati makosa yetu sisi wenyewe wanawake hatujui kuandaa vitanda.
Huyu mwanaume akifika, we mwekee babako maji ya kuoga. Umeona bwana? Anaona kabisa.
Katoka kutandika kitanda hapo.
Anaona kabisa huyu mdada ndo kaniwekea. Umeona bwana? Anaoga. Safi, anakuta kaekewa vizuri kule chooni, nikaekewa safi kabisa, anaoga. Anakuja kula chakula, mweke chakula. Umepika nini? Yaani mdada ajue hata ule mdada kazi kapika kitu gani.
Anamuuliza mbele ya mumewe.
Nimepika kitu fulani. Ah, umepika kitu fulani eh. Haya, kamwekea babako pale yale. Yule jamaa anakula chakula, anakuta chakula kitamu kweli kweli. Si ushanipata? Anaona kumbe ndo huyu eh. Mara kidogo, hebu kule kitanda ushatandika eh. Si sio kwamba utandike mapema, shatandika mama, ushatandikia babako eh. Haya.
Na ale mashuka inabidi asubuhi afue, si ulibadilisha? Yaani mpaka mwanaume anajua hadi mashuka tunayolalia na mechi zetu zote, na maana udada ndo anayefua.
Anajua
Anaona basi haina haja. Unamwachia uwanja, unamwachia upenyo. Sasa matokeo yake nini? Kwa wanawake inabidi tubadilike.
MG Entertainment anasema assalamu alaikum ndugu zangu jamani.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Nimewakumbuka kweli kweli jamani.
Na sisi tumekukumbuka.
Vipi mada yetu ni ipi?
Mpe mada.
Bwana MG, mada yetu ya leo, wa mabinti au wanawake wanajua thamani ya kitanda? Wanajua thamani ya kitanda? Ndio mada yetu ya leo. Bwana MG.
Bwana MG, kitanda kina thamani kubwa sana. Sasa je, hawa wadada wa siku hizi, wasichana, wanawake wanajua thamani yake?
Unajua thamani yake kitanda jamani, kitanda kinataka kinukie.
Sasa pale jamaa kashikula vizuri kashiba. Mwana bwana.
Kashaekewa maji ya kuoga pale vizuri, kaoga. Anajua kabisa mdada katandika kitanda afu unaaga. Mume wangu anaenda kwenye harusi, nitarudi saa 8.
Na shughuli zetu za siku hizi za usiku. Muda mwingine unakuta shughuli inaanza saa 2 na isha saa 10 usiku. Alafu mdada ndo kafanya kila na akasikia kwa masikio yake. Kapika chakula, kafua shuka, kaandaa kila kitu. Sasa bakishe nini?
MG anauliza mabinti au wake wa sasa hivi?
Yaani wake wa sasa hivi.
Wake wa sasa hivi.
Wake wa sasa hivi wanajua thamani ya kitanda?
Wanajua thamani ya kitanda MG?
Wana
Unaaga pale, mume wangu naenda kwenye harusi, analala kile kitanda chako kile. Kwa sababu yule binti wa kazi kile kitanda anakithamini.
Kwa sababu na
Kwa sababu yeye ndo alikiandaa kile kitanda, yeye ndo akajua shuka ile katandikaje, asubuhi mle ndani chumbani kwako kadeki vipi? Yaani kila kitu kakisafisha msichana kazi. Sasa kuna nini tena kila kitandani kwako? Kwa sababu wewe mwenyewe ukithamini kitanda chako
hadi boxer wanafua. Hadi boxer wanafua. Msichana kwanza mtu anafua boxer kabisa za baba yake. Umezianika boxer za baba yako, boxer 10 eti msichana ndo anafua pale. Yeye kaka pembeni, muda mwingine atingisha mguu tu, yupo kwenye mtandao anaperuzi. Wewe unategemea nini amwache?
Wasichana wa kazi wengi wanatandika vitanda. Wengi.
Sana.
sana.
Na ile ni sumu mbaya sana katika ndoa. Sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu mwanaume sehemu kubwa, mwanaume masofa subani hana time nayo.
Kitandani.
Kitandani pale kwenye mechi. Pale ndo mpango mzima pale.
Bwana shida ya mechi.
Alafu sasa ndo pale yule mdada ndo anashughulika napo kweli kweli, ukija kwenye unaona kupo sawa, kupo vizuri, ukiangalia huyu mtoto. Ukiangalia huyu mtoto unaona subiri.
Ukiamka asubuhi unachukua nguo unavaa, kaifua dada wa kazi, kanyosha dada wa kazi.
Kapiga na pasi
Kweli afanyeje? Anajua thamani ya kitanda mtoto, acha afanye atende kazi yake.
Mwanaume mwenyewe unakuta kama mbwana anapenda mechi. Mbwana jamani kasema yeye anapenda nani?
Mechi.
kuliko kula.
Unaona kazi?
MG Entertainment anasema kiukweli baadhi ya wakina dada wa sasa. Baadhi ya kina dada wa sasa hivi baadhi yao wapo hawajui wamtulizaje mwanaume wake.
Kweli kabisa yaani utani.
Wala sio uongo bwana MG. Yaani hilo ndo tatizo, ndio maana mara kwanza nikasema ulikuwa hujafika tu kwamba wanawake tunaishi kwa mazoea na waume zetu, yaani kwamba nimeshamzoea mimi. Kwa hiyo kitanda atatandika mwenyewe, atajua yeye mwenyewe. Kwanza ashakwambia hapa hatoki.
Na ndio maana wanawake wengi wa sasa wanatamani kuwa masingo mother.
Kamweka kiganjani. Ili wafanye yao.
Mambo kutandika tandika vitanda unamkomandi komandi nini bwana, anaambia mimi niishi peke yangu tu vugulu vagala.
Kweli kabisa akiamka asubuhi kaamka tu kachukua maji kaenda kapiga mswaki kajimwagia kitanda chake kaacha vile vile, yaani hajatandika hajafanya nini yeye kiatu. Nafikiri akirudi jioni
Na akirudi jioni anaingia tu.
Kama mtego vile.
anaingia kama mtego anaingia tu. Lakini awe na mume tena atabidi ampe kazi atandike afanye nini, yeye ndo hawezi hayo. Kweli ndo kweli ni MG sana kabisa. Sasa hivi wanawake tunapenda sana kuwa masingo mother.
Na
Hawataki kukomandiwa yani in short.
yaani vitanda vinafanya watu mpaka kwenye ndoa wasikae. Kwa sababu kuna wanaume wengine sio wavumilivu.
Sana.
Yaani kuna wanaume sio wavumilivu. Kuona leo kitanda anakuta kitanda kiko vurugu mechi. Yaani shuka jeupe lakini linakuwa lina rangi ya maziwa.
Lina rangi ya brown.
Shuka jeupe linakuwa maruni. Yaani wewe mtu gani shuka paka linabadilika rangi? Sasa mwanaume afanyeje?
Alafu yule mwanaume akitazama anaona mbona mashuka yapo mengi tu na ili tu mmoja ndo.
Hili tu kila siku ile ile.
Sasa si uvivu. Mwingine sasa msichana hana ndo uvivu sana ufanya yeye. Kwa nini kukulalisha tu hapo kwenye hilo shuka kila siku?
MG anasemaje? Kuna baadhi ya kina mama ambao ndio mabosi wa wafanyakazi, hawataki mfanyakazi awe msafi.
Hapo sijaelewa.
Sijamuelewa. Yaani awe msafi yeye mwenyewe huyo mfanyakazi.
Yani ili yule mumewe sasa, kwa sababu si yule mwanamfanyakazi ndo anafanya kazi zote mule ndani. Ushaona bwana? Kwa hiyo hataki apendeze manake.
Yaani ni sawa MG, lakini mwanamume haangalii kwa usafi wako wewe kama umeoga hujaoga. Mwanamume anaangalia utendaji wako wewe wa kazi.
Yaani atamwangalia yule msichana huyo, anajua, atajua kabisa huyu mke wangu tu anambana. Lakini huyu endapo kama nitampa huru huyu, yaani huyu yaani msafi sana, kwa sababu si anaona usafi anavyofanya mle ndani mwake. Kwa hiyo kwamba yeye kumbana kwako wewe kwamba asioge, sijui usivae vizuri, wewe utabana yule asioge, lakini mtu msafi msafi tu ataonekana, japo utakuwa umembana utafanyaje, lakini mtu msafi akufanya anaonekana pale. Lazima mwanamume anasema, yaani kwa mwanamume mwenye akili pale anajua huyu ni msafi, ila mke wangu tu anambana.
Anasema ole wako wewe baba uanze kumtetea mfanyakazi utajuta. Yaani unabanwa kweli kweli mpango wake, yaani uvurukuti, shughuli unayo.
Bwana MG, Bwana MG wala sio uongo. Yaani mwanamke kama huyo mvivu wa kutandika kitanda, alafu kila kitu unamwacha msichana wa kazi, amkute labda unamsema ule msichana. Alafu baba aingilie, atajuta.
Au sometimes unakaa, chakula kizuri kapika nani hichi?
Ehe. Wewe unachotakiwa ule. So uulize nani kapika. Kwa hiyo na maana gani? Anachenchiwa hapo. Kashamchenchia muda huo.
Na wewe toka hapa nenda kalale huko.
Na alafu sisi tukaona kula hapa na mume wangu sipendi wewe unajisogeza sogeza. Mbona kwenye kazi atakajisogeze? Mimi nilikuwa naongea na mume wangu kaa kule kwanza, mara nyingi wasichana kama wanakula peke yao. Hawali mezani. Sasa najua ataanza kumsifia sifia pale mezani. Kwa hiyo anamwacha aleta jikoni huko. Awe peke yake.
Anasema namaanisha MG Entertainment. Anasema namaanisha usafi wa kubadilisha nguo, usafi wa muonekano.
Ndio.
Anatamani ashinde tu na dira.
Tena dira lenyewe lisiokuwa na rangi. Ili mradi sana najua akimkuta na dira, unajua wanaume nao wanapenda vitu vizuri. Akikuta mwanamke ana nguo nzuri, anapendeza, anavutiwa naye. Ehe. Kwa hiyo anajua huyu kwa usafi alokuwa nao mume wangu akimkuta kapendeza kavaa. Unajua wasichana na visketi vyao fulani hivi. Vifupi, utakuta visketi vyao ukimkuta kainama atandika kitanda. Ah, baba kama huna imani wewe. Ah, nje hamtoki.
Bwana MG,
Mnatandika moja kwa moja kitanda.
Mnatandika moja kwa moja, mnatandika mkimaliza mnakitandika tena kwa mara ya pili.
Bwana MG, mwanamke mzuri ni mzuri tu hata avae gunia. Wewe nenda kijijini kule ukamwone kavaa kaniki tu, kaniki ile. Ukimuona tu unajua hichi chuma.
Bwana MG nimemuelewa anachomaanisha yeye kwamba ule usafi ambao hataki ile mwana msichana awe naye, awe nao, anajua kabisa mumewe akimuona ule muonekano ule. Unajua kuna ule muonekano mtu anakuwa nao, yeye ndo hautaki yeye. Bora kila akija amkute tu ule kavaa kijola kilichopauka, ikiwezekana kijola alichompa yeye. Ehe, amkute ovyo ovyo, kumbe yeye haelewi.
Kumbe ajui.
Kumbe kosa lake yeye kuto kuandaa vizuri kitanda, anaona kama kosa la yule binti kwa msafi, kumbe ni kosa lake yeye, kosa lake yeye hajaandaa mwenyewe kitanda.
Atanichukulia mume wangu.
Kumbe yule mwanaume anaweza hata simwangalie yule binti mavazi. Huruma tu, akanamwonea huruma, akamwonea huruma,
Akaangalia yeye akanamwangalia.
Akamwonea tu huruma, maana kuna watu wanamuonea mtu huruma na kuwa kwenye naye mtu na mahusiano kwa sababu tu amuonea huruma.
Na umesikia nani kwanza? Unajua kwamba lazima atakuwa anamuonea huruma kwa kutokana na nini? Jinsi anavyoandaa kile kitanda. Dada, huyu binti huyu maskini ya Mungu, mke wangu tu ana nani, anamfuja, lakini huyu cheki anavyojua kuandaa kitanda. Yaani huyu akipata huru huyu ataweza kujiandaa kila kitu.
Alafu sasa nikwambie, msichana kama huyo akipata huo uhuru akipewa na huyo mwanaume, kwa mfano mkee akamwacha akabaki yeye, huyo mwanaume anajiona kama yuko peponi, kwa sababu anakuwa anafanya vile vitu, anajua hapa na mimi nikicheza na msichana huyo mtu akubali tena. Hataki msichana wa kazi, hataki ambaye anakuletea msichana anambia mimi simtaki, nakaa mwenyewe. Yeye mwenyewe alikuwa usigeli alafu mlete msichana na wakati michezo anaijua.
MG anasema hapo umenielewa vizuri sana ninachomaanisha. Unajua kuna jamaa yeye alienda akamuelewa yule msichana wa kazi. Kitanda tu, anakwambia mimi kitanda tu. Yaani mtoto alikuwa anatandika kitanda kile kile kitanda kile bwana. Yaani ukitoka huko ukirudi bwana hadi unajisikia raha. Umeona bwana, yaani unaona kabisa hii imetayarishwa kwa ajili ya mechi. Umeona bwana? Alichofanya yeye akamwambia mke, mimi binti simtaki. Mfukuze hapa mtoe. Kumbe yule jamaa akashamwambia yule binti anakaenda kashampangia chumba akamweka kila kitu cha ndani.
Haina kazi.
Umeona bwana? Kwa hiyo alimwambia mimi simtaki, dada kule akamfukuza, kwa mlango pia mpendi. Ngoja nimfukuze. Kamfukuza yule binti kaenda kule, jamaa akawa
Kakaa na nyumba mbili.
Siku mbili tatu kaoa. Siku mbili tatu kaoa.
Haki ya Mungu.
Kila siku anaenda kulikoandaliwa kitanda. Bora baki
Akienda pale kitanda Kimeandaa na yule kashajua kwanza kwamba pale nimeondoka kwamba kuna udhaifu wa nini.
Kwa ajili ya nini?
Na usiombe adui yako akajua udhaifu wako wewe.
Kashasoma mazingira.
Anakubinya muda wote.
Yaani akifika kule haka anaandaa tu kitanda.
Kitanda tu mapema tu.
Anasema mwisho ukifika hatua hiyo jua kabisa huyu atakuwa mke mwenzio.
Sana kabisa.
Anakuwa mke mwenzako vizuri tu. Sisi umempa uhuru mwenyewe. Na yule akashaondoka pale anajua kabisa kwamba mwanaume ugonjwa wake kitanda. Anakitandika kwa siku mashuka matatu.
Mimi mwenyewe ndo ugonjwa wangu. Kitanda tu pale.
Asubuhi atandika la blue, mchana anaweka jeupe, usiku anaweka la nani jekundu. Utajua wewe.
Kwa sababu kitanda ni sehemu ambayo mwili unatakiwa relax.
Upumzike.
Upumzike. Kwa hiyo binadamu anapenda kupumzika sehemu nzuri, unajua.
Sana.
So unatafuta sehemu unakaa mbavu imefanyaje, sio imefanyaje, shuka harufu. Yaani uelewi, unatamani utoke mule ndani.
Vumbi nakwambia mwenzako tusema umemwaga si kitu gani, sijui ndani uvundo.
Vumbi mule ndani. Maana unaingia chumbani unasikia harufu tatu au nne.
Alafu nikwambie bwana.
Yaani kila ukiingiza hii akilini haikubali.
Hiyo kwa nini?
Kuna harufu inakuja haikubali.
Bwana, hivi bwana, unajua kwamba kuna wanawake wengine waga wana, yani kama anavyosema Asnati anaishi kwa mazoea.
Unakaa kwa mateso nakwambia.
Anajua kwamba mimi mume wangu anarudi saa 2. Kwa hiyo anaweza kaamka asubuhi asishike kitanda wala nini. Akashinda pale mchana kutwa. Ikifika kuanzia saa 1 ndo anajifanya kukitandika kitanda. Sasa huyu mwanamume siku itokee ghafla karudi mchana, atachokutana nacho atajua.
Hadi maganda ya ndizi anakuta kitandani.
Vululuvala hiyo inaitwa.
Kwa kumbe yani inachotakiwa kitanda waandaa muda wote, sio kitanda kusubiri usiku tu.
Embe kalia kitandani. Zimedondokea dondokea zile embe pale pale kitandani zipo pale. Vurugu tu mpaka anashaka kwa ndani ndio inavyokuaga au inakuwaje?
Yaani kitanda kinakuwa uwanja wa vita sasa.
Uwanja wa vita.
Anasema kinachotakiwa nyie akina mama msimpe mfanyakazi majukumu yako, japo hata ni mfanyakazi.
Sana kabisa. Kweli kabisa. MG ala hujakosea.
Hasa kwenye kitanda, yaani pale ndo pagumu.
Yaani haitakiwi kabisa mwanamke ukamkabidhi yani chumba chako msichana wa kazi.
Yaani
Chumba chako kiwe kama chumba
Kuna vitu vya kumpa.
mpe.
chako, yani ili mradi kitanda ukiandae we mwenyewe.
Unajua kuna kazi ambazo msichana anatakiwa afanye.
Kama kuosha vyombo, kufagia nje, kudeki sio chumbani, kudeki labda nani sebleni, kwa
Kufagia nje labda kupiga deki nini.
Kuandalia chakula watoto, sio chakula cha mumeo ukampe msichana.
chakula watoto, chakula cha mume wako pia atakuwa upike mwenyewe. So kila siku tu anauliza chakula kapika nani, nakwambia mzee na huyo. Leo tena mzee na huyo. Uona kwa wapi sasa kila siku mzee anapika?
Ndo MG anasema msiwaachie majukumu yenu wafanyakazi.
Ni kweli.
Kuna wengine mpaka boxer bwana MG anawapa wasichana wa kazi wafue. Yaani yeye kabandika kucha. Kucha kabandika kushoto na kulia. Kucha ndefu anafuaje?
Ndio anavyochukua boxer mumeo anamwachia
Kuna
Anamwacha msichana wa kazi kitanda, anamwacha msichana wa kazi atandike.
msichana kazi afue.
Akichomeka kucha zitabaki mle mle kwenye pembe za kitanda.
Basi nikwambie nani Asnati walivyokuwa hawana, yani hawana haya wala haoni aibu hata kidogo.
Anaumia.
Uchukua tulisema hapo kuna taulo la nani mchezaji nani Ivo Mapunda.
Ivo Mapunda.
Taulo la Ivo Mapunda wanamwachia msichana wa kazi afue.
Afue.
Akalifue.
Kweli? Hivyo unamfundisha nini yule mtoto? Yaani uchafu wako yeye ashike mtoto wa wenzio kweli?
Hata kama ndo hajui mlichokifanya jana, lakini we mwenyewe unajisikiaje?
Hajui, lakini sio ustaarabu kitu kama hicho.
Linakuwa linanyekanyeka lile.
Yaani uso tu umeumbwa na aibu. Lazima hata kama ndo unamlipa, lakini kuna kazi sio za kumpa afanye.
Kwa sio kazi kama hizo unampa mtoto wa watu ashike.
Kazi nyingine utakao ufanye mwenyewe. Hivi kwa mfano mwanao unakuta anafundishwa kama hivyo, unajisikiaje?
Mwanaume anaweza, kila mwanaume ni dhaifu. Ushaona eh? Mwanaume unajua ni dhaifu sana kuliko mwanamke.
Kwa nini?
Kwenye kila kitu.
Kweli kabisa. Kweli.
Yaani kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume dhaifu sana. Na ndio maana unakuta hizi habari, kachua mwanamke huyu, kachua mwana ule udhaifu unajua.
Sana sana. Kweli.
Ule udhaifu. Sasa kuna mwanamume mwingine udhaifu wake kitanda na msosi. Umeona bwana?
Kitanda safi, ale vizuri.
Ehe. Sasa kile chakula kila kikipiga kila unakuta wale wanazi umepikwa vizuri, mtoto wa kitanga labda mchana wa kazi ndio mtoto wa kitanga huyo. Akitoka kula pale akaenda kitandani na kuta kitanda anajua kabisa baba anafanya hivi vitu yule pale. Umeona bwana? Kwenye uwanja pale Umeona bwana, uwanjani pale anaona huyu mdada huyu ndo anafanya vitu hivi. Unamkosa huyu mwanaume.
Na lazima umkose.
MG Entertainment, mtu wetu wa nguvu kabisa wa kipindi cha mjadala.
Sana sana.
Anasemaje? Eti mfano hapo hamuwezi kutupandisha tukachangia tukiwa hapo juu. Sijamuelewa MG, sijakuelewa kidogo.
Kucha. Au kupiga.
Anasema eti mfano hapo hamuwezi kutupandisha tukachangia tukiwa hapo juu. Omba. Omba MG. Tutakupandisha hapa, omba. Ukiomba tukupandisha hapa, tutachangia ukiwa uko hapo juu. Kwa hiyo ukiomba MG utapandishwa hapa. Umeona eh? Sasa kama kitanda kina thamani kubwa kiasi, unajua ndoa ni kitanda na?
Ndio.
Eh? Ndoa Ni kitanda.
Ni kitanda.
Kwa hiyo tunakubaliana hapa kwamba kitanda kina thamani kuliko kitu chochote katika nyumba.
Sana kabisa.
Si ndio?
Hilo yaani hilo halipingiki.
Halipingiki. Kwa hiyo kama kitanda ndo kina thamani kubwa katika nyumba, ina maana kitanda ndo kitakao kishughulikiwe sana kuliko vitu vingine.
Kabisa kabisa. Yaani utavothamini kitanda ndivyo ndoa yako itavyodumu. Na ndio maana mtu anavyohitaji ndoa, yaani ndio umehitaji kitanda. Unadhani unapoenda kuoa mtu umefuata nini? Ndio umeenda, yaani ndio umeenda kuinunua kitanda.
MG anasema nimetuma request tayari, hebu jaribuni. Tutaona MG afu tutakukubalia hapo. Kwa hiyo kitanda kina thamani kubwa sana.
Sana. Yaani kina thamani kubwa. Unajua ndio maana mara kwanza tukaongea, kwa mfano nyumba ikikosa kitanda kwanza inapooza. Kitanda kikikosekana ndani lazima papoe. Sasa mnaishi vipi kwa mfano na chini au? Basi kimeshindikana kitanda, godoro liwepo. Na godoro pia hamna. Meshi kwenye mkeka.
Hata mkeka ndo kitanda chenyewe hicho. Yaani maana kitanda kubwa hivyo.
Hayo magoti yatamka mazima.
Sasa ukitoka pale umebonyea bonyea kama vile kama fenesi hivi.
Wewe dana una famasi
Maana yaani kitanda kina maana kubwa sana, sio hivyo mnavyojua nyinyi kitanda kama kitanda zile mbao, hapana.
Hadi mkeka.
Kitanda ni vitendo. Labda niseme kitanda ni vitendo. Ndio maana ya uwanja.
Uwanja wa mpira. Kwa hiyo inategemea mnachezea wapi tu. Kwa mtapochezea hapo ndo kitandani kwenu.
Inategemea mnachezea wapi. Ndio kitandani kwenu ndio mnatakiwa pathaminiwe.
Hapo sasa nimekuelewa. Dana sasa ulikuwa hujanielewesha muda wote na wewe.
Basi mimi kwa jua na wewe unaelewa.
Mimi nikajua kitanda ni kitanda tu, lazima kitandikwe kitanda, kibadilishwe shuka. Kumbe hata chini ya mkeka unaweza ukatandika pale pale.
Pale pale ukaweka shuka zako vizuri, ukatandika vizuri mkeka wako, asmini zako ukazimwaga pale katika shuka yako.
Shuka zako, mito yako,
Kitanda sababu kwa nini nikwambia Asnati?
pakanukia vizuri, kaweka viudi vyako.
Binadamu hatujalingana. Kuna mwingine anaweza kununua kitanda, mwingine hana. Kwa hiyo utakaniambia sio kuwa na uwezo kununua kitanda asicheze mechi.
Kweli. Lazima acheze.
Eti bwana asiyekuwa na uwezo wa kununua kitanda asicheze mechi.
Watu hata polini wanapiga mechi.
Sasa ndio nakwambia.
Unajua? Yaani namaanisha mazingira, yale mazingira yale ya gemu.
Ndio kitanda chenyewe.
Mazingira ya gemu yale.
Ndio kitanda chenyewe.
Ndio kitanda chenyewe. Kwa lazima pale yani yale mazingira yale
Uweke vizuri, uandae.
Bwana aonekane kwa mzuri. Bwana watoto wangapi?
Kama 7 hivi.
Mbwana alisema alikaa Tanga sana polini, lakini alicheza sana michezo ya polini.
Huyu hata watoto 7 yenyewe huyu anadanganya huyu. Maana sio kwa mechi hizo kwanza anapoitamka hiyo mechi.
Sio maana nakwambia yeye striker mzuri sana. Nakwambia hata polini.
Sikakwambia kakaa sana Tanga kule alikuwa na michezo yake, yani Pulila alikuwa anacheza.
Sasa tukamaa hataki kuwa na mke mmoja.
Sasa mke mmoja mtoto wa Kiislamu mmoja yeye atamtosha.
Atakuwa na wake wawili, vitanda vile viwili.
Ana wake wanne mbwana. Kwani wewe hujui?
Asubutu. Vitanda vile viwili, kile kitanda kuwa kuna kitanda huku na huku, si ndio bwana?
Eh.
Ukienda huku kienda cheupe, huku kuna rangi kama maruni maruni, pinki pinki fulani hivi.
Eh. Eh. Raha ya gemu. Raha ya gemu mazingira.
Yawe masafi.
Yawe masafi
Kuanzia mazingira mpaka mtu.
ili yule mshambuliaji sasa awe na uwezo wa kuscore magoli mengi.
Kweli bwana wala ukosei. Si unaonaga hata wachezaji wetu wakienda katika viwanja vya mikoani, uwanja ulikuwa mbovu na ndio maana magoli yalikuwa madogo, umeona?
Mm. Wanalalamika. Ule uwanja wa matuta viazi.
Kwa hiyo uwanja ni muhimu.
Eh. Eh.
Yaani uwanja kuandaa inatakiwa ni muhimu sana.
Kwa hiyo ule uwanja ukiwa na matuta ya viazi na kutaka kufunga kwao pia inakuwa ni tabu.
Kufunga tabu.
Mm.
Kwa hiyo hata kitanda kikiwa kina matuta matuta hadi hakieleweki, huyu bwana striker mzuri lakini magoli yake yatakuwa madogo.
Eh.
Atashindwa kufunga magoli kwa sababu kitanda tayari hakina usalama wa kutosha.
Eh. Eh. Eh.
Na vitendea kazi pia viwepo.
Eh.
Vitendea kazi viwepo.
Mm.
Kuona kwa yani mambo bulubulu hapo.
Yaani mambo mfululu wanasema. Safi kabisa.
Kwa hiyo inabidi jamani tuwaelimishe, sio wanawake wote ambao wanafanya hivyo. Kuna baadhi tu ya wanawake ambao wanafanya hivyo, ambao hawatandiki kitanda, hawaandai mazingira ya mechi zao jamani.
Mm.
Wajitahidi sasa hivi kufanyaje?
Mm.
Kuandaa.
Kujiandaa. Wapo ambao wanafanya jamani.
Mm.
Wapo kabisa, yani wapo wanawake
Wako vizuri katika mpango huo.
Mm.
Wako vizuri. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Panapo majaliwa jamani, mpaka kesho. Studio sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mia Sinati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na mchezaji mkuu Mbwana Matiku, striker namba 9 alikuwepo mshambuliaji.
Striker namba 9. Mshambuliaji.
Tunashukuru sana, panapo majaliwa jamani, mpaka kesho tutaendelea na mjadala.
Eh.
Kesho muwepo, mjue tutakuwa na kipindi gani tena kingine ambacho kitakuwa kama cha leo, moto kwa elimu.
Moto. Mm.